Hapa Marekani tayari hatua muhimu zimeanza kuchukuliwa pale wabunge wa vyama vyote viwili wakijadili juu ya namna ya kufanya mageuzi katika mfumo wa polisi na sheria wakati huu.
Good morning. Thank you to the caucus for allowing us to speak this morning. I'm here.
Kamati ya sheria ya baraza la Senate inakutana hii leo kusikiliza juu ya mapendekezo, wakati baraza la wawakilishi likiendelea na mjadala juu ya mapendekezo ya chama cha Democratic, kukiwepo na mvutano pamoja na chama cha Republican.
So I just want to point out that while we're focused on police,
Kwa upande wake, Rais Donald Trump anatarajiwa baadaye hii leo kutia saini amri ya utendaji juu ya mabadiliko madogo, ikiwa ni pamoja na kuwapatia polisi mafunzo ya namna ya kukabiliana na hali tete na raia, kulingana na maafisa wa White House. Mageuzi yakianza kujadiliwa na hatua kuchukuliwa hapa Marekani katika nchi za nje kwa wiki ya pili mfululizo, kuanzia New Zealand hadi Ulaya mpaka Brazil. Raia walio wachache hasa weusi wanadai mabadiliko hasa dhidi ya ubaguzi wa rangi, wakiandamana karibu kila mwishoni mwa wiki. New Zealand, nchi inayochukuliwa karimu katika kuwapokea wageni, lakini wakazi weusi na walio wachache wanasema ni nchi yenye mfumo wa ubaguzi wa rangi.
It's not okay to continue living in a system that inherently benefits some people and doesn't benefit others.
Sio sawa kuishi katika mfumo unaowafaidisha baadhi ya watu na hauwanufaishi wengine. Swala hili halina mipaka, linatokea kokote duniani. Tunahitaji mabadiliko.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kwanza inabidi kutambua kilio cha wanaoandamana kwa amani, na kama kiongozi hawezi kukaa kimya.
As a leader, as someone in government, I can't ignore the strength of their feeling.
Kama kiongozi, kama mtu wa serikali, siwezi kupuuza nguvu za hisia zao.
And we have to look at discrimination, criminal justice system.
Tutachukua hatua kubwa zitakazotangazwa hivi karibuni kukabiliana na matatizo haya.
We have to look at all ways in which it affects black and minority ethnic groups.
Wakati wa maandamano haya watu wamekuwa pia wakitaka kubomolewa kwa alama za ukoloni na ubaguzi, hasa sanamu.
Repeated vandalism here in Boston.
Lakini rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akilihutubia taifa jana amesema hawawezi kufuta historia ya nchi kwa kuandika historia mpya na hawatobomoa sanamu zao.
Conversation. À l'antisémitisme et aux discriminations, et de nouvelles décisions fortes.
Hata hivyo, anasema kuna haja ya kuwepo na mageuzi makubwa.
Elle n'oubliera aucune de ses œuvres.
Kile tunachohitajika kufanya ni kutafakari kwa pamoja na kwa makini juu ya historia yetu na makumbusho yote, pamoja na uhusiano wetu na Afrika ili tuweze kujenga hali bora ya leo na baadaye iliyo sawa kwa wote.
Elle ne déboulonnera pas de statues. Nous devons plutôt lucidement regarder ensemble toute notre histoire, toutes nos mémoires, notre rapport à l'Afrique en particulier, pour bâtir un présent et un avenir possible, d'une rive l'autre.
Haya yote yakiendelea, kwenye ufunguzi wa kikao cha 43 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa mjini Geneva, nchi za Afrika zimewasilisha pendekezo la kutaka swala la ubaguzi wa rangi lijadiliwe kutokana na mauaji ya George
I hear this meeting of the 43rd session of the Human Rights Council.
Les événements tragiques du 25 mai 2020 à
Floyd na maandamano kote duniani kupinga ubaguzi.
No objection.
Pendekezo hilo limekubaliwa na wajumbe watalizungumzia kuanzia hapo kesho. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.